Yo, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu kwenye channel ya Mtemi Titus. Kumbuka Mtemi Titus ni home of entertainment and sports. Hakikisha kwamba una subscribe, like na share, alafu kitu kikiwa kizuri mazee, hakikisha huli peke yako, una share na wana. It's a long time tangu niachilie content ya entertainment, alafu kumekuwa na demand eh, watu wameweza kuniuliza vipi, kulikoni, mbona sifuatilii swala la entertainment? Na leo hii nimeweza kumpata jamaa ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki na zaidi ya yote huyu jamaa ni director. Kuna ngoma fulani na mala nigute mino. Kwa hiyo tutakwenda kupiga naye story, utaka kujua ni nani, make sure uendi mbali na simu yako. Oi, mambo vipi?
Fresh sana, inakuwaje?
Fresh, unakuita nani?
Ah, wanaita Katsopole.
Ngoja, ngoja. Na mala nigute vino. Nigute. Eh, bwana eh. Bwana Katsopole, hili ni jina lako ama kuna majina rasmi? Nikituma pesa kwa sasa jina litakuja gani?
Kuna majina, ukituma pesa linakuja Kelvin Mwarua Hassan. Hayo ndio majina yangu kamili.
Aha, Kelvin Mwarua Hassan alias Katsopole.
Yeah.
Unafanya vitu gani?
Ah, mi ni msanii, mi ni director, mi ni actor, mi ni content creator, TikTok. Yeah.
Timikaheri.
Asipambire mutu we.
Ni Tunu. Hey, bwana. Kwanza huu mwanadada Tunu, by the way, anafanya kitu kizuri pale TikTok. Ulimpatapata vipi Tunu?
Okay, Tunu ni cousin sister, ni mtoto wangu mdogo. Najua nimekuwa muda mrefu kando na nyumbani. So sikuwa nyumbani, lakini nashukuru Mungu mwaka jana nilipoingia nyumbani nikapata habari za nyumbani. Unajua kusema habari za nyumbani hadharani si vizuri. So nilipopata habari za nyumbani kwamba Tunu alikuwa ameacha shule, ikabidi nianze kung'ang'ana tena ku make sure anarudi shule. So tulipong'ang'ana kipindi kile kwamba tumerudi, ameenda kufanya shule, ameenda kufanya mtihani wa kurudi, mtihani wa majaribio ili aweze kuingia tena darasani. Hapo sasa tulipotoka, wakati tunatembea kwa njia, kwa sababu hata Tunu lenyewe si jina lake, yeye mwenyewe anaitwa Doris Mabonje, lakini nikambandika jina la Tunu kwa sababu nilikuta kama ni kitu kipya kinazaliwa, ndio maana nikaita Tunu. Unaona? So nilipomuita Tunu wakati tuko njiani, nikamwambia, "Tunu, tunaweza fanya kitu hapa." Akanambia, "Ya, tunaweza fanya." So katika pilika zangu nikajikuta tu tayari naanza kuongea. Unaona? Nikaongea baada ya muda nikamwambia nikuuze, akaniambia eh, sasa kwa yeye mwenyewe sikuwa nimedhania kwamba anaweza leta ile idea yenye alikuja nayo. Akanibwagia idea. So aliponibwagia idea nikachukulia, vipi, kwani unamjua huyu mtu? Akaniambia eh, namjua. Nikamwambia basi ni vizuri na pia ni vizuri kama utakuwa unamwangalia role model wako na kujaribu kumfuatilizia njia zake. Na akaniambia ni sawa, na ndio hivyo tukaanza contact zetu mimi na Tunu.
Umesema kwamba we ni director wa filamu kwa maana mwelekezi, pengine ni filamu gani ambayo umeweza kuifanya, umeweza kuiachilia, ambayo imefanya vizuri, imepenya katika kwenye soko?
Filamu zenye nimefanya ni nyingi nyingi mno. Hapa Kilifi hakuna mwenye hajui kwamba kuna filamu inaitwa Mrembo Bubu, na hakuna pia mwenye hajui kwamba kuna filamu inaitwa Mama Mchawi, na pia kuna series ambayo tulifanya inaitwa Kahonzi, imefanya vizuri kwa sababu hizo ni njia moja ya filamu ambazo nilizifanya zikanikia kipato kizuri sana hapa Kilifi. Yeah, kwa sababu wakati huo wengi walikuwa wanatumia ma CD sana. Yeah.
Okay, umeniambia pia ni mwana, bila shaka wewe pia mwanamuziki. Hasa ngoma ile Namala Nigute ni ngoma ambayo ili hit enzi hizo. Pengine hii ngoma uliachilia lini kwa wale ambao wanaisikia upya? Kwa sababu by the way unaweza fika YouTube pale search Namala Nigute, na alafu pia kuna remix yake ambayo imefanywa ni Amapiano. Make sure unafika pale na utakuwa unaipata ngoma nzima. Hii ngoma uli release lini?
Ngoma nili release 2016 mwezi wa 4 ndo na release hiyo ngoma Namala Nigute, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna baadhi ya radio presenter walinishika mkono. Nashukuru mahali popote walipo wanajitambua, nisingependa kuwataja, lakini wao wenyewe wanaheshimu kwa sababu ni ma legend katika presenter, na pia nashukuru sana kwa sababu naambiwa Mwenyezi Mungu kama amepangia kitu kitoke, basi kitatoka. Hapo ndo nilinyakua umaarufu wangu, na kuanzia hiyo siku mpaka wa leo still bado naheshimika na kazi zinaendelea.
Maybe mwaka huu ukiwa mpya, ni vitu gani ambavyo umempangia yule shabiki wako, kwanza kwenye swala la muziki na pili kwenye filamu, atarajie nini?
Okay, mimi mashabiki zangu watarajie vitu vingi kwa sababu kila siku naachia kazi, kila siku. Kuna baadhi ya kampuni ambazo pia sitazitaja, tushafanya na wao kazi zaidi ya tatu nne. Kuna Tunda na kuna Kijiji cha Laana na kuna baadhi ya filamu, but Ni filamu ambazo mimi kivyangu mimi naona ni kubwa kwa sababu sijazifanya. Katika hizo filamu Tunu yuko ndani, kuna baadhi Princess yuko ndani, tuko watu wengi ambao kidogo tuna ule ujuzi ambao tumefanya ile kazi. So nashukuru pia kwa sababu Mwenyezi Mungu alitufungulia. Na ile movie mimi ndio nimedirect. So iko chini ya mikono yangu, lakini iko chini ya uongozaji wangu. Lakini ukiangalia mwenyewe kampuni huwezi amini kwa sababu wana kipindi kimoja ambacho kinaendelea sasa Maisha Magic. So sitaweza kukupatia airplay ama naweza kunio pia haiko katika mikono yangu. Yeah.
Okay, tushamalizana na kumjua Mr. Katsopole ni nani. Moja kwa moja acha tuende kwa yale maswali ambayo tunauliza part ya entertainment. Bwana Katsopole, umependeza, uko vizuri.
Asante bro, asante sana.
Na pengine nguo ikizidi bei gani huwezi nunua?
Mwanangu, katika maisha unaambiwa afadhali ujijenge kuliko kujifanyisha. Nguo ikizidi 2500 sinunui.
2500.
Sinunui.
Okay, ni message gani Katsopole akitumia hizi jibu?
Message ya Katsopole akitumia hizi jibu. Hey, unaona message ya kejeli. Message ya kejeli na message ya opposite na kile kitu ambacho nimekiweka. Hiyo siwezi jibu. Bali nitafurahia tu kuiona kwa sababu nitajua mwenye ametumana, basi nina imani kabisa amenitambua.
Ni balaa gani ambayo ishai kutokea mjini ambayo ukikumbuka hivi unacheka tu?
Balaa lenye lishanitokea. Okay, kiukweli balaa ambalo lishanitokea, ushawahi kuitwa na demu mahali, alafu ufike pale mahali ukute demu hayuko. Unaona? Hiyo ndio balaa lishanitokea katika maisha yangu, sitawahi sahau. Nikaliwa na umbo pale, nikimpigia yule msichana nakwambia naja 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 mpaka asubuhi.
Na vipi, ushailiwa fare?
Wow. Upande wa fare kiukweli sikumbuki kwa sababu mimi siwezi danganya, mimi ni mkweli.
Hebu jaribu kukumbuka basi.
Uongo kwa sababu we ni ukweli, nishawailiwa, nimekumbuka.
Ni pesa ngapi nyingi zaidi ambayo ushailiwa?
Nisiongee uongo, Mwenyezi Mungu ananiona bwana. Nyingi nishailiwa ni 150.
Ai, ni madem gani hawezi hang na Katsopole?
Demu mwenye anajikuta yeye ni bora kushinda wengine, demu mwenye ana kiburi, demu mwenye yani as in nitasema anadharau. Mazee mimi nachukia sana. Demu mwenye atajikuta yani ni hawa madigital, nitasema hivyo, hawezi hang na Katsopole hata kesho kwa sababu hatuendani. Yeah.
Na Katsopole vipi, nyumba imepata mpangaji ama namna gani?
Bwana mkunaji limekuta. We bado huyu ni bwana mkunaji bwana. Bado nyumba haijapata mpangaji, lakini karibuni inshallah apenda kumajaliwa huenda nikapata mpangaji. Bado sijapata, natafuta, lakini huenda nikapata mpangaji.
Oh, kwa wale watoto wazuri pale, bingwa yuko soko. Na ni pengine ni vigezo gani ambavyo demu akiwa navyo pengine unaweza mfanya mpangaji?
Okay, mimi sisemi kwamba nitaangalia uzuri. Uzuri bwana, mtu yoyote mimi kwangu ni mzuri. So kitu ambacho nitaangalia tabia.
Tuseme vitatu.
Tabia. Tabia yake, mavazi yake, na awe ni mtu aina gani. Yeah.
Hapo kwa aina, tubaki hapo kwa aina.
Kwa aina, yani inamaanisha ni mcha Mungu ama ni mpenda dunia. Yani lazima nijue kwanza. Kwa sababu mimi katika familia yangu, mamangu ni mcha Mungu. Nitasema ni mtumishi. Na mimi mwenyewe pia ni mcha Mungu. So sioni kama tunaweza toka tukaingia kwingine ambako itakuwa siko, kwa sababu tutakuwa tunaharibu mambo mengine.
Na tukielekea kumalizia, maana na mwelekezi wangu ananiambia muda, kati ya Facebook na WhatsApp na TikTok, waambie ufute moja kati ya hizi mbili, utafuta gani na kwa nini?
Wala mimi nitafuta WhatsApp.
Nini?
Ndugu yangu siwezi kudanganya. WhatsApp. Wasichana. Mungu anajua. Mungu anajua.
Wasichana na nini?
Kiukweli WhatsApp unaweza kuifuta hata mara yani haraka sana, kwa sababu unakuta WhatsApp wasichana wengi ndio wametumia njia rahisi sana. Anajua kabisa kwamba nikikosa kumfuata Mr. Timi Kaheri kwa njia hii nitamfuata WhatsApp. Naweza lala nifungue simu yangu asubuhi nitakuta message zaidi ya 80 ni za wasichana zaidi ya 30 20 hivi. Kila mtu anakwambia Timi nakupenda nakupenda, nataka unioe nioe nioe. Naweza futa kwa haraka kwa sababu hivyo.
Na in case leo hii upate nafasi ukae na mmiliki wa WhatsApp meza moja, ni ushauri gani ambao utampatia?
Mimi ushauri wenye naweza mpatia, naweza kumwambia kwamba awe mwangalifu sana, hususan kwa message ambazo zinaenda kwa mtu na pia kwa zile picha za uchi ambazo watu wanatumiwa. Pindi tu anapoona mtu ana lengo la kutumia mwingine, anamblokia WhatsApp yake ama anamtoa kabisa.
Okay, shukrani sana Mr. Timi Kaheri, nakutakia kila la heri bwana unapoenda kwa release ngoma zako na kufanya kazi zako mwaka huu.
Asante. Nashukuru sana.
Pengine umwambie tu yule mtazamaji pale anakupata wapi na anakupata kwa jina gani?
Okay, kwa mtazamaji unayenitazama, tafadhali ukienda upande wa TikTok utanipata kama Mr. Timi Kaheri ama Katsopole. Ukienda YouTube utanipata kama Katsopole. Ukienda FB utanipata Katsopole Mr. Timi Kaheri. Ukienda Instagram utanipata @Katsopole, Twitter @Katsopole. So kila mahali ni Katsopole, Katsopole, Katsopole.
Okay, bila shaka alikuwa Katsopole, tunapiga na story ndani ya Mtemi Titus. E bwana, kama huja subscribe hakikisha una subscribe, fika pale YouTube search, na najua hii video itakuwa imefanywa cross posting, kwa maana itakuwa imeenda kwenye mitandao tofauti tofauti, na pia unaweza kunifuatilia kupitia ukurasa wangu @mtemititus pale Facebook, TikTok, Instagram, kila mahali @mtemititus. Kumbuka kitu kikiwa kitamu usile peke yako, hakikisha una share na wana, una share na washikaji ili tuinue vipaji vyetu. Kama kawaida, ni Mtemi Titus, nyuma ya kamera amesimama baba mlezi Hams Munga the multi talented. Kwa sasa bye bye,